Pia story ingine pia imekuwa ikitrendi wiki, of course, ni ile story yule dem wa Uasin Gishu. So huyu dem alikuwa ameenda pale, alikuwa na confront akina Mandago. So wacha first of all ni apologize just in case the last time tukibonga juu story sikuwa najua who specifically she was talking about. Of course, the former governor wa Uasin Gishu ni Mandago, si ndio?
Mm.
So during time ya Mandago ndio walichapwa hii Ponzi scheme. Hii Ponzi scheme ilichapwa vizuri, you get, mnajua hivyo?
Mm.
Kusikila ili happen ni waliambiwa watoe do fulani, watoe waende majuu. Then hawa sendi wa make sure kila mtu ametoa do, waka make sure wamepeleka watoi kadhaa majuu, si ndio?
Mm. Like pilot project, yes.
So watoi hawakupata, hawakupata hata scholarship according to mimi vile niliona hiyo story, walilipiwa majuu. Si wako like wacha, unajua ukiwekea kuku mtama, unajua lazima ukuwe mjanja ndio uweze kuzishika, si ndio?
Mm. Mm.
So ilikuwa wacha tupelekea kadhaa majuu, alafu sasa wengine si mkiona anani aliishia, eh?
Mm.
Ana guess kuna raia inaitwa Kiplagat ilienda.
Mm.
Kiplagat alienda, Langat alienda,
Mm.
Mm. Na chep.
Chelimo alienda.
Eh.
Watu wakaona hapa sasa wacha tutoe do.
Mm.
So hii bunch ya pili ya wasa wanafaa kuishia ndio wako wanaenda, wanashinda wakiambiwa waongeze do, waongeze do. So kuna wamadha walisell land, kuna wamadha walisell, yani walichukua loans. Yani ukisikia hiyo nini sasa, ukigo into details, because unajua the mistake tulimake ni sisi wote tuliwatch tu ule dem peke yake, hatukuenda kudig deeper.
Mm.
So nilijipata nikiwatch one of those channels, sikumbuki ilikuwa gani, wakionyesha nao ma speech za watu tofauti apart from huyo dem vile alikuwa amejam na watu walilose vitu. Kuna wamadha wawili hapo nilicheki wakisema, mmoja alisema aliuza 2 pieces of land zake, nacheki hiyo do ikaenda tu hivyo. Alafu by the time anasema hivi, akina Mandago wako kwa stage unmoved, they know nothing will happen to them. Unajua hivyo?
Mm.
Because hii kitu according to mimi it's a very easy problem to solve. Just one call from Ruto na hiyo pesa inarudi. Unajua hivyo? Ruto akiambia Israeli aje, rudisheni pesa na story.
Mm.
But sasa wacha to go back to huyo dem. Ian, anything you've learned about her? Ama you'd want to say more about her? Because tumeibonga juu yake mbeleni.
Naweza sema where we are headed,
Yeah.
politicians wakikam wamezoea kuwa idoliziwa sana, like it's what they can give. Unajua wanakuwaga hivyo, like ukimuona unangoja like hata usikizi na nini, we don't atupelekangi chenye kinatukera kwao.
Yeah. Yeah.
So mi learn hiyo kwake, like just call them out na umalizie na hiyo tagline yake, na mkitaka unachoma, lakini at the end just say, na mkitaka kunioa mnioe.
Yeah. Yeah, inafikia hiyo level.
Yeah. I think tu kuwa safe, eh?
Yeah, mkitaka kuniua niua.
Mm.
Eh.
Kusaa mtadu.
Mtatu, juu uko sure hizi raya hata by the time juu nakumbuka huyu dem akibonga kwa hiyo clip, kuna raya inakaa mna suti, na inakaa ni kama ni raya security, mpaka kanaangalia nyuma.
Inafikaga.
Mm.
Na pia kuna wase, kuna madha fulani wanaangalia hii raya inataka
Yeah, no,
Mm.
nini, sijui maybe hata alikuwa tu shughuli zake.
yeah.
But that's how sensitive speaking out inakuaga.
Yeah. Yeah, in such a country.
Niko sure hata kuna madha alikuwa anasema, "Kai, huyu si ni mtoto wa nani, si akae chini." Niko sure kuna madha alikuwa in tears, you guy.
Mbona hana heshima? Yeah.
I'm sure hata kwa background ama mzae, but imetake guts na nikaona like okay, kuna vitu mob na feelingi they are going wrong, na maybe nishaya pia kwa public participation, because hiyo ilikuwa inakaa like public participation, wa discuss vile watakuwa reimbursed ama compensated by maybe being re-enrolled in that program.
Yeah.
So unaweza pata maybe unaangalia the promise, unasahau ile shida imekuwa ikihappen.
Yeah. Lakini pia unajua inafanya unajiuliza impunity ya Kenya imefika level gani mpaka msee governor ana run scam ya constituents instead of hata quick, because bado anaibia. So jao uibiaga gava.
Juu hizo ni story za agent, si ndio?
Yeah, so wao uibiaga nini county government.
Sasa
Wewe umeibia county ukaamua kuibia sasa raia za kawaida.
huyu sasa you guy kama anaweza ibia wa mama, then hata hiyo anti-corruption iangalia akiwa governor do ilienda wapi?
Yeah.
Hii ni raya yenye niko sure mpaka zile raya ziko za county tu aliziibia.
Yeah.
Zile raya waga zinangojea tu kupatiwa, for example kama tu county imepatiwa kitu kama 1 billion, ati mnangoja ati Gavana unajua sasa ametaa kitu. Hii raia inakaa kupatia watu weni.
Yeah.
Ni wizi mmoja wa hali ya juu vibaya sana.
No dem ulimwonaje you guy?
Huyo dem ako fiti, huyo dem ako fiti na alinibamba kwa sababu unajua the fact that ako na huko ma Uasin Gishu hayuko na hii inaonyesha maboi huko hivyo wameanza kuchanuka. Unajua huko ndio mahali ma politician walikuwa wanaenda kudanganya watu.
Yeah, wako idolized.
Wanasema huko sasa ndio wanasema ni mashinani. Unajua wakisema mashinani wamaanishagi nai. Wanamaanisha sisi kura zetu ziko mashinani. So mashinani kakianza kunuka na usahau hii ni area ya kale. Leo ataongea na Mike, kesho raia itakuja na mshale. Manta ko tunakwambia. Huko na podcast ndio. Wache watandike risasi tuone you guy raia inatoa mshale juu you guy.
Yeah.
Juu raia za mashinani bado usisahau ni raia zinatembeaga na weapons. Hivyo tu bila kujua.
Yeah.
Unapata mzee yako ako tu na panga tu kiraya anaenda kata kata mamiti.
Something might happen.
So anaweza jipata kwa mkutano kaa hiyo na panga. Mkuja mmekaa na panga kiraya.
But
But
Na
for me the real hero, funny thing, kwangu coming to think of it, si udem, ni mwenye alirecord udem
yeah. Yeah. Na kai upload chap chap.
na akaiupload, cause also recording such a sensitive thing also takes guts.
Yeah, ni dangerous pia.
Cause udem niko sure hakuwa anajua ko nini, alikuwa so moved, alikuwa na pain yenye ye hakuwa anajali, ye alikuwa anabongana, but kuna msee alidecide let me record this, and whoever recorded it na whoever
Ati anakuwa recorded.
Kwa hivyo nakaa huyu dem alisema vitu mingi
uploaded it, those are the
Yeah.
lakini raya.
real heroes. Yeah.
Lakini usha notice politics peke yake ndio si kubali msee atuibie juu ni wetu.
Yeah.
Unajua hiyo nini? And I feel like kitu kama hii sasa I think maybe itatusaidia kwanza kumove away from mtu wetu. 'Cause hii story ati just 'cause msee fulani ni wa tribe yako akiiba unataka kumprotect. At some point ataanza kukuibia. Unajua hizo raia huanzaga na gava huku, alafu 'cause unachikia hata hao wote ma MP saizi wanataka kuwa magavana ndio waibe, si ndio? Nataka mkuibia their own people. 'Cause how do you feel? 'Cause bana niko nakaa chini nashindwa. Msee kama Mandago ni msee amekuwa governor, si ndio? Inamaanisha he was already rich. Did he need to take these people's money? And even if yuko innocent, si ndio? Alikuwa na need ku involved in any project that where the people were not safe. What if ange come up with another way where the county would have sponsored some of these students?
Yes.
Si ndio?
Yes. Na pia even
Si ati watu wa sell land.
Yeah.
yeah.
Kwani watu wana sell land, watu wana sell hizi. Yani
But unajua siku hizi na it doesn't make sense because siku hizi unaweza pata county iko na partnership na nchi fulani. Si Kenya ati siku hizi ati iko na, that's the beautiful thing na hii devolution. You can negotiate interest za nini ama ulete maendeleo kutoka na nje
Yeah.
to your county. Zinaweza kiki maybe European Union with county government of. It's possible. It's possible. Na pale ingekuwa too clean. Hakuna story za sijui kutoa do kufanya nini. Yeah.
'Cause hiyo ndio kwa the first rule. Usiuze land. Najua. Wacha hii wale mastudio wataenda, wataenda. Wale wengine hawawezi, sisi kama county government tutadu hili. Lakini to tell them, kuna budajo anasema walimuitisha domob, akamwa ile ishapotea, wacha ipotee. Wacheki. Unamuitishaje domob? Alafu unajua kasko wrong, Finland education waga free for watu wako Finland, si ndio? So foreigners lazima wakue na 1 2 3. Alafu Finland hakuna vile nini wanaweza prosecute moja hizi maraya kwa kutumia jina yao for fraud. Ndio hiyo design, eh? I think unafaa kuwa na way.
Maybe watasema hiyo kitu ya like ignorance has whatever.
Yeah.
I don't know. Maybe, maybe wataenda kwa nini uko like they should have checked requirements na sijui nini. Yeah.
Azizi mnasema tu hizi raya. Because ukidefraud wase ukitumia jina US, US unajua zinaweza kukujia. US waga na za ovyo hii guy. Kwanza uko umeibia tu hata raya msee fulani wa Kenya ule yuko States na tumedo.
Sasa,
You guy US wanaweza kukujia jo defrauding.
Wanakujaga mpaka mtaa. Na US jo nini wagena wasumbua.
Yeah, defrauding an American citizen.
Unajua US saa zingine wanaonaga hiyo churchment yao inafaa kuisha you guy.
Sio ndio poa jo you guy. Sasa hiyo ndio poa you guy.
Hiyo ya kuingia jo mpaka na helicopter jo kwa nchi ya wenyewe you guy.
Hiyo ndio poa. Msee kama Mandago jo, you guy. Mandago jo ajipate pale jo na Hushpuppi jo.
Eh? Eh.
Karibu na maraya ziko like, man, hey, yo governor. I want you to sit on my lap, governor. Najua hiyo design.
Yeah.
Jo Mandago jo amekalia lap yana.
Raya imevaa orange suit na iko na tattoos huko mpaka na kale katia hiyo.
Eh, hiyo ndio the virgin.
Hiyo inafaa kuwa hivyo. Yeah.
Dude uko hapo, I got my virgin. Wanda kwa ametulia hapo hivyo kiraya.
Yeah. Yeah, like I'm just about to govern your ass.
Ay.